Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mshambuliaji wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere amewachimba mkwara wachezaji wote wanaowania ufungaji bora akiwemo mshambuliaji wa Yanga Heritier Beneza Makambo kwa kuwaambia kwamba amesharudi kwenye ligi, hivyo wana kazi kubwa ya kumzuia asifunge mabao ya kutosha. Mshambuliaji huyo kwa sasa amefikisha mabao 16 sawa na Salmu Aiye wa Mwadui, wakati Makambo akiwa na mabao 15 huku John Bocco wa Simba akiwa na mabao 11. Kagere amesema kuwa kwa sasa akili yake yote ipo kwenye ligi baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hivyo haoni kitakachomzuia kufunga mabao ya kutosha kuisaidia timu yake. Amesema hivi, jukumu ambalo lipo mbele yetu kwa sasa ni kushinda mechi zote za ligi ambazo zipo mbele yetu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu, na hilo ndio jambo kubwa kwa sasa baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Ushindani kwenye kufunga ni mkubwa, lakini wajue kwamba nimerudi na kazi iliyopo mbele yangu ni kufunga mabao katika kila mchezo. Najua wao wanapambana kufunga kuzisaidia timu zao kama ninavyofanya mimi, japokuwa malengo ya kuwa mfungaji bora pia yapo, ndio maana napambana kuwazidi wao, alisema Meddie Kagere MK14. Lakini kwa upande wa Yanga ni kwamba mjumbe wa baraza la wazee la Yanga Mzee Ibrahim Akilimali amesema kuwa amefurahishwa na mchakato wa uchaguzi wa klabu yake. Hatua hiyo imekuja mara baada ya mchakato wa kuelekea uchaguzi kwenda vizuri, jambo ambalo limempa furaha juu ya jitihada zilizofanywa na shirikisho la soka nchini TFF. Akilimali ameeleza kuwa baada ya uchaguzi kukamilika atachinja mbuzi kwa ajili ya kujipongeza. Mzee huyo amefunguka kuwa Yanga imekuwa haina viongozi kwa muda mrefu, lakini sasa amesema mambo ni matamu na anasubiria uchaguzi kwa hamu. Ameeleza kuwa wameteseka kwa muda bila kuwa na viongozi na sasa tayari wameshapata mwangaza ambao utakamilika rasmi Mei 5 mwaka huu. Yanga inaenda kufanya uchaguzi mkuu Mei 5 huku ukisimamiwa na TFF kwa maagizo ya serikali kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT. Hizo ni stori za kimichezo ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo. Cha msingi endelea kutufuatilia, endelea pia kusubscribe, kushare na kulike.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.